Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa CMF International Band. Amen. Hongera sana kina baba ama wanaume wa CMF. Mungu awabariki kwa huduma hiyo. Mungu awabariki pia praise team kwa kutuongoza na wapigaji wote. Na Bwana akubariki pia wewe ambaye umefika mahali hapa wakati huu. Na tunaamini kwamba Mungu anayo mambo ya baraka mengine tena leo. Kila siku kuna kitu ambacho Bwana anasema na sisi. Kama nilivyosema, kama nilivyofanya jana, nikukumbushe tena kwamba tumeongea mambo kadhaa ambayo Mungu amemtumia mtumishi wake kuhusiana na imani. Hayo nataka usiyasahau, kwamba kwanza neno la Mungu ndio chanzo cha nini? Cha imani. Imani yetu chanzo chake ni neno la Mungu. Imani inasimama juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kulijua, kulisoma, kulitafakari, kulisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tena siku nyingine tukajifunza kwa habari ya neno la Mungu ya kwamba imani kwamba inahitaji nini? Ukiri. Amen. Imani inadhihirishwa pia kwa ukiri, ama inafanya kazi kwa ukiri wako. Tukaelezwa mambo mengi sana kuhusu kukiri na umuhimu wa kukiri, kwamba imani ni ya lini jamani? Imani ni ya lini? Imani ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema ya kwamba hiyo imani inatakiwa ujue kabisa kwamba ni kitu unakisema sasa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu tena tukaambiwa kwamba imani pamoja na kwamba chanzo chake ni imani, lakini imani ina msingi wake. Msingi wake ni nini anayekumbuka? Upendo. Amen. Msingi wa imani yetu ni upendo. Pendo kwa Mungu, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, kuwa na uhusiano mzuri na watu kwa upendo, ndio ni kama rutuba inayofanya imani hii tunayoizungumzia ifanye kazi. Halafu jana tukaambiwa ya kwamba hii imani inadhihirishwa na kuthibitishwa kwa mambo mawili. Nani anakumbuka moja? Ibada na utumishi. Kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu ndicho kitu utakachokiona kwa mtu anayempenda nani jamani? Anayempenda Mungu. Hasukumwi kutumikia Mungu, hasukumwi kumwabudu Mungu kwa sababu anampenda, inatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekumegea tu bure ili ukae vizuri, anapoendelea ujue tumetokea wapi. Amen. Kwa wale ambao hamumfahamu mtumishi wa Mungu, anaitwa Reverend John Masinde kutoka Nairobi, Kenya, na amemtumikia Mungu kwa miaka mingi kule Mombasa, na Mungu amemwinua kutoka Katika hali ambayo wengi ambao tumekuwa kwenye hii semina tunasema hivi, ni kweli alikuwa kule, alikuwa ni mtoto wa mitaani kweli, mbona haionyeshi? Ni kwa jinsi Mungu anavyobadilisha. Kwa hiyo tunayo mambo mengine tena mengi leo bila shaka. Chapa makofi basi wakati anakuja mtumishi wa Mungu. Karibu sana man of God. Amen.
Haleluya. Habari zenu? Hamjambo. Salimia jirani, mwambie Masinde anakusalimia. Haleluya. Waibrania sura ya 4 mstari wa 2. Waibrania sura ya 4 mstari wa 2. Waibrania sura ya 4. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu hawakulichanganya na imani ndani yao waliosikia. Vizuizi vya faida ya neno. Hiyo ndio somo letu jioni ya leo, chini ya somo kuu kuikulia imani ama kuinua viwango vya imani yako. Chanzo cha imani, the fountain of faith, ni neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia. Mungu si kigugumizi. Anatilia mkazo kwetu umuhimu wa kujitolea katika neno lake, kuzingatia na kutenda, kusoma, kutafakari, kujifunza neno lake, kulipenda, kulisikiza, kuyapenda mahubiri ya neno na mafundisho ya neno lake, kulichukua neno la Mungu zaidi ya chakula cha kila siku. Imani basi huja. Na tumeona umuhimu wa imani tangu siku ya Jumapili. Hatuna chaguo ila kuitendea kazi imani yetu tuweze kuinua viwango vya imani hii. Sema amen. Nasema sema amina. Injili, neno lililohubiriwa kwetu, lilihubiriwa kwa mwingine pia, lakini mwingine akafaulu, kafaidika, mwingine akatupwa nje kwa sababu hakulichanganya hilo neno kwa imani moyoni alipolisikia. So neno la Mungu ni kwa ajili ya faida ya Mkristo. Neno la Mungu ni kitabu cha faida. Maonyo yake, marekebisho yake, mafundisho yake na maagizo yake ni kwa ajili ya faida ya mtu wa Mungu, ili aandaliwe kwa kila kazi iliyo njema. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16. 15 inatangulia kusema, na kufahamu e Timotheo, tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yameweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. 16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mafundisho ya maandiko yanafaa. Maonyo ya maandiko yanafaa. Marekebisho ya maandiko yanafaa. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Biashara, kiafya, familia, watoto, taaluma, kila tendo, kila kazi, kila eneo la maisha lina suluhisho yake katika kitabu hiki cha Torati. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu anamshauri Yoshua na alichowaambia alituambia pia. Ninachowaambieni na waambieni pia wote watakaoamini kupitia kwenu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia zako, na kisha ndipo utakapositawi sana. Hiyo ndio hekima ya Mungu ya kale ambayo teknolojia ya leo ya ujana inajaribu kubadilisha. Ile kweli ya kitambo, ile injili iliyohubiriwa kitambo, wakati umeme ulikuwa haujavumbuliwa, magari ya usafiri yalikuwa bado hayavumbuliwa, ndege hazikuwepo, mavazi mazuri hayakuwepo. Hekima ile ile ya kitambo ndio hii inayofanikisha watu hata leo. Sema amen. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, heri mtu yule asiyenenda katika shauri la wakosaji, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya mwenye dhambi, wala kuketi barazani pa mwenye mizaha. Bali sheria ya Bwana, neno la Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Awazi nani atakayemuoa? Utafakari neno hili. Anafahamu faida zote za maisha zimo humo ndani. Mstari wa 3, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ufanisi, usitawi, faida ya Mkristo imo ndani ya hichi kitabu cha sheria. Ni kitabu cha kale mno, lakini kitabu kilicho maarufu zaidi ya vyote. Katiba za nchi zote ulimwenguni, hata mataifa ya Kiislamu wametunga sheria zao kwa kitabu hiki. Winston Churchill alisema wakati wa vita vikuu vya ulimwengu, hamna yeyote anaweza aongoze vizuri pasipo kitabu hiki. Abraham Lincoln akasema kila asubuhi lazima kila mtu anayefanya kazi kwenye White House asome Zaburi kwa sauti. Alipoletewa dola atie sahihi, aliandika "In God we trust", katika Mungu tunamtumainia. Hiyo ndo sign aliweka kwa dola. Hakuna mtu hufanyika rais wa Marekani Bila kusoma filosofia ya Abraham Lincoln. Winston Churchill hakusoma, hakupata masomo mazuri, lakini anasema hakuna mtu yeyote anaweza tawala dunia bila hiki kitabu. It is the oldest book, yet the most current book. Is the best seller kwa maabara yote, kwa duka zote zinazouza vitabu. Ndicho kitabu kinachosomwa zaidi ulimwengu mzima kila dakika. Ndicho kitabu ambacho maandiko yake yananakiliwa kila sekunde, hata kwa watu ambao hawamfahamu Mungu. Hamna anayeweza kusoma kitabu cha Zaburi akakosa kuwa na furaha katikati ya ulimwengu wa shida. Hakuna mtu yoyote anaweza soma kitabu cha Mithali kila siku na akose hekima ya kusuluhisha maswala ya kila siku. Hakuna mtu anaweza soma vitabu vya Injili akose kuwa Mkristo kamili. Hamna anaweza soma hiki kitabu na akose kuwa mzalendo wa taifa lake kamili. Ndo chanzo cha imani hii. You cannot raise your faith level except you understand this book. It is the source of faith. Unainua kiwango cha imani kwa kukipenda kitabu hiki. Aliye na neno langu na kulipenda na kulitii, huyo ndiye anipendaye. Yohana 14 mstari 21. Aliye na neno langu na kulitii, huyo ndiye anipendaye. Baba yangu pia atampenda, nasi tutajidhihirisha kwake. Aliye na neno langu na kulitii, huyo ndiye anipendaye. Huwezi mpenda mtu usipende maneno yake. Huwezi mpenda mkeo na uwe bored anapoongea na wewe. Sign ya kwanza uhusiano umeingia chachu, umeingia toxin, ni wakati maneno ya wanandoa yanabore. The first sign wewe ni Mkristo unabore machoni pa Mungu ni wakati maneno yake hayakugusi moyo. Sielewi vile Mkristo anaweza kuja kanisani bila Biblia na haoni aibu, haoni haya, hashtuki, moyo haumhukumu, dhamiri yake haimshtaki. Sielewi. Ukristo ulipofika kitambo, Wakristo walijulikana kama watu wa imani, walijulikana kama walokole, walijulikana kama watu wa tutendereza, walijulikana kama watu wa tenzi za rohoni, walijulikana kama watu wa ushuhuda, walijulikana, walifahamika kwa shuhuda. Walikuwa wakijulikana kama ndugu na dada. Hata wa kipindi cha utoaji wa sadaka walimba wimbo, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Umemwona ndugu fulani. Leo Wakristo wanaitana majina yao. Umemwona James, Isaac yu wapi? Umemwona Willy? Sio Jumapili, sio siku ya ibada, utamkuta ndugu A anawahi kazini, amebeba Bible. Sio siku ya ibada. Dada B anawahi kazini na Biblia. Watakutana njiani.
Ndugu A atamsalimu dada B salamu za imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Dada B. Dada B ataitikia amina. Habari za utokako, namshukuru Mungu. Ndugu A atasema, tangu tulipoachana kanisani Jumapili, mimi na nyumba yangu tumeokoka, hatuja gairi. Nimwache Yesu niende wapi? Amekuwa kimbilio, ngome ya maisha yangu. Unakumbuka hiyo miaka? Dada B atakuwa anachemka. Anatamani ndugu A amalize tu, yeye aanze ushuhuda wake. Ilikuwa ni miaka ya ushuhuda. Ndugu B naye atasema, na mimi pia nimeokoka. Kuna andiko fulani linanitia moyo, kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Ilikuwa miaka ya wokovu, miaka ya ushuhuda. Wakati neno la Mungu liliadimika kanisani, likaadimika madhabahuni, likaadimika mioyoni mwa Wakristo, ushuhuda ukakoma. Aliye na mwana na ushuhuda, na huyo mwana ni neno la Mungu. Leo ndugu A atakutana na ndugu B. Salamu zenyewe ni za kawaida tu, kama watu makafiri hawajaokoka. Kilicho replace ushuhuda ni story. Ataeleza kuhusu mechi ya Yanga na mechi ya Simba. Yaani we ni shabiki wa Simba maarufu, isipokuwa ishara za siku za mwisho. We ni Chelsea damu, we ni Man U. Unafanya hata betting, unaweza bet ni timu gani itashinda msimu ujao. You can bet, lakini huwezi kubet Yesu anarudi lini. Huwezi kubet ni lini Yesu anaweza rudi. Huwezi eleza mtu ishara kamili ya siku za mwisho ni A, B, C. Shetani hana haja na biashara yako, wala afya, wala kazi, wala ndoa. Ana haja na imani yako. Luka sura 21 mstari wa 31 na 32. Simoni, Simoni, Simoni hayupo leo, tuandike majina yetu pale. Masinde, Masinde. Shetani ametamani akupate, akupepete pepete kama ngano, kama mpunga, ili maisha yako katika Kristo yasiwe na thamani, usipate faida ya maisha na ya wokovu. Akuibie, akuue na akuharibu. Yohana 10 mstari wa 10, shetani alikuja aibe, aue na aharibu. Anatekeleza wajibu huu kupitia target ya imani ya mtu. Akipata imani ya Mkristo, amepata hatima yake. If you can get at your faith, he has destroyed your destiny. Yesu akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kutuombea imani yetu isishindwe, imani yetu isifail. Yesu haombei ndoa zetu. Mbinguni watu hawaoi, mbinguni hamna wachumba. Yesu haombi watu wafaulu kibiashara. Anaombea hiki kitu cha msingi kinaitwa imani, ili watu wa nyumba ya imani wasitindikiwe, wasipungukiwe, imani yao isifail.
Akalia siku moja akasema, je, nikirudi duniani nitaikuta imani? Luka sura ya 18 na mstari wa 8. Je, mwana wa Adamu akija mara ya pili, na haji kwenye kasino, haji ulimwenguni tu kuja, analifata kanisa alilolifia. Na kanisa si jengo, kanisa ni kila Mkristo aliyeokoka. Waefeso 5 mstari wa 30, yeyote aliyeokoka ni mshirika wa mwili wake, wa mifupa yake na nyama yake. So analifata kanisa lake, anakuja kuwachukua waliompokea, na walimpokea kwa njia ya imani, na kwa njia ya imani pia atawakuta wakiwa kanisa lililooshwa, lisilo na mawaa, lisilo na doa, lisilo na tambi, lisilo na ulimwengu ndani yalo, kanisa lililo tayari kama bibi harusi. Je, nikija duniani nitaikuta imani? So ikiwa imani haitakuwepo na hatutajitolea kuitafuta imani, Yesu bado haji. Kilio chake kikuu, je, ataikuta imani? His greatest cry and greatest fear atakapokuja duniani, will he find you still believing? Paulo mtume akaandika akasema, na tujichunguze tuone ikiwa bado tungali katika imani. Examine yourself to see whether you are still in the faith. Jichunguze, jihoji, jiweke katika mizani ya kiroho, jihubirie mwenyewe kama mwana mpotevu, uone ikiwa bado ungali katika imani. Je, nikija nitaikuta imani duniani? Ndio maana Ufunuo sura 12 napenda iwe homework yako Ijumaa ya leo. Leo naona tunamalizia seminar, hata nikirudi Mombasa kesho hamna shida. Sina cha kuambia Jumapili. Nimemimina moyo wote. Nimewaambia kila kitu imani hii inafaa kuwa naye. Ufunuo sura 12, wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, Ufunuo 12 mstari 11, na kwa neno la ushuhuda wao. Biblia inajulikana kama neno la ushuhuda wa Kristo, the book of testimonies, kitabu cha ushuhuda, the book of testimonies. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mstari wa 12 ukasema, furahini mnaokaa mbinguni, lakini ole wenu mlio duniani na baharini, maana Ibilisi amekuja kwenu akiwa na ghadhabu kubwa mno, kwa sababu anajua hana muda, anajua he has no time. Ukisikia Mkristo anasema kuna time, ni Mkristo mpumbavu. Hatuna time. Bwana wetu anakuja kama mwivi. Hatuna time. Fanya unachostahili kukifanya leo, usije chekwa kesho, usije lia kesho. Jehanamu si ya wenye dhambi peke yao. Jehanamu haikuumbiwa wenye dhambi peke yao. No. Kuna Kuna Wakristo kule, kuna maaskofu kule, kuna manabii pale, kuna watu walioketi viti vya mbele, kuna watu, you see, ikiwa utaonja neno la Mungu na vipawa vya Roho Mtakatifu na ufunuo wa ulimwengu ujao, ikiwa utarudi nyuma, kuokolewa inakuwa vigumu. Ila ikiwa Mungu atatujalia neema na tujitahidi hadi tukamilike. Waibrania sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Mathayo 25, mtumishi wa tatu akatupwa jehanamu kwa sababu alikuwa mzembe asiye na faida. Mathayo 25 verse 26 hadi 30. Mtumishi aliyepewa talanta moja akatupwa jehanamu, mahali watu hulia na kusaga meno, sehemu yenye giza kuu, kwa sababu alikuwa Mkristo mzembe, mzembe kiroho, Mkristo asiye na faida. So sio wenye dhambi tu huenda jehanamu, ila Wakristo ambao tangu waokoke hawajaleta faida, hawakuwa na ushuhuda, hawakumpenda Yesu aliyewaokoa, walimpa maisha yao. Baada ya kuondoka maeneo ya kanisani wakareverse, so wakaishi maisha yao, wakabakia Wakristo skeleton, Wakristo tu jina, Wakristo dini, Wakristo dhehebu. Mkiendelea katika neno langu mtaifahamu kweli, na kweli itawaweka huru, mtafanyika wanafunzi kweli kweli. Yohana sura ya 8 mstari wa 32 hadi 36, na atakayewekwa huru na mwana wa Mungu atafanyika huru kweli kweli. Utakuwa mwanafunzi kweli kweli. Aliye na neno langu na kulitii, huyo ndiye anipendaye. Baba yangu atampenda, nasi tutajidhihirisha kwake. So anachofanya shetani ni kupiga chemichemi ya imani, inaitwa neno la Mungu. Anaipiga vita chanzo cha imani, neno la Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 17. Aliposhindwa kumpata yule mwanamke, aliwafata masalio, watoto wa yule mwanamke. Mstari wa 17, Ufunuo 12 from verse 17. Joka shetani likamkasirikia yule mwanamke, likaenda zake lifanye vita juu ya wazawa wake waliobakia, wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Kristo. They obey the word of God and so they have the testimonies of Christ. Ni watii wa neno, kwa hivyo ni wazalishaji wa ushuhuda. Walipokosa kulitii neno, shuhuda za Kristo zilikauka. Ndio maana watu leo hununua miujiza. Wakristo wa leo utafuta miujiza. Mtu anapanda ndege akwende Nigeria, vitu ambavyo havipaswi kununuliwa. Ishara hizi zitawafata waaminio. Marko 16 kuanzia mstari wa 15, enendeni kote ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa atapona, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitawafata waaminio kwa jina langu. Na yeyote aliyeokoka anajulikana kama muumini aaminie. So waona vile kanisa la leo linaenda opposite.
Linaishi opposite. Hakuna mhubiri yote dunia hii naweza mfuata ninunue chochote cha kufanya muujiza. Tamuheshimu, anaweza niombea, ni jukumu lake aniombee nipate kipawa cha Roho Mtakatifu alicho nacho ambacho mimi sina. Ila miujiza ya kawaida katika ufalme wa Mungu haifuatwi mahali, hainunuliwi kwa hela. Natafuta hilo andiko, sijui kama nitalipata. Nafikiri ni Isaiah, is it Isaiah 45 verse 13? I'm not sure. Anasema mtumishi wangu niliyemuita katika haki atanijengea hekalu langu, ataweka huru watu wangu bila pesa wala malipo. Mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana. Heri mtu ambaye hakuokoka kabisa kuliko mtu ambaye alichaguliwa kuhubiri akahubiri kwa malipo. Jehanamu imeumbwa mwili wa mwanadamu. The shape of hell is a human body. Ndio maana kuna tumbo la jehanamu, tumbo, the belly of hell. Kuna malango ya kuzimu, the gate of hell. Mungu ni Mungu wa haki. Kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Vitabu vipo mbinguni, Mungu huandika, na kila mtu akahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Ukienda jela kubwa sana Tanzania, wafungwa walio pale hawajafungwa the same. Ndio maana kuna block A, block B, C, D. Kuna block ya watu waliobaka watu, rapists. Kuna block ya wauaji. Kuna block ya materrorists. Hawawekwi sehemu moja. Kuna block ya wezi wa kawaida. Kuna block ya wafungwa ambao wamehukumiwa kunyongwa, inaitwa death row inmates. Hata seli zao ni tofauti na seli za kawaida. Mungu ni Mungu hakimu wa haki. Huwezi kukawa mtu ambaye maisha yake yote alikuwa mhubiri wa ibilisi, alikuwa high priest wa Illuminati, alafu alipokufa alihukumiwa same na mwanamke ambaye alikuwa kahaba tu. Huyo sio Mungu wa haki. Kila mtu anahukumiwa. Jehanamu sio pazuri. The least place, pale mahali padogo zaidi pana nafuu kidogo jehanamu, ndio mahali hatari zaidi unaweza waza kwa dunia hii. Na ole wake aliyeonja neno la Mungu akapokea karama ya Roho Mtakatifu, akapata ufunuo wa nguvu za ulimwengu ujao. Yesu Kristo akamkirimia neema, ye mwenyewe akaamua kujiondoa kwa imani, aidha kwa ajili ya hela, umaarufu, mali ya haraka. Sehemu yake jehanamu, shetani mwenyewe humpokea. Shetani hatumi mapepo wakampokea kifa, anapokelewa na shetani mwenyewe. Yaani wewe hivi, kwa watu wote Mungu alikujalia neema ya wokovu, akaacha wengine, maana sio kila mtu huokoka. Mbinguni ni padogo, Mungu hataki watu wengi.
Alikujalia grace, akaona akuokoe tu, uingize tu angaa hata kichwa tu, hata kama mwili utakuwa nje Mzee Christopher, lakini kichwa kimeingia ndani, ukaketi karibu na Mungu, karibu na neema yake. Uliamua kuja huku, shetani anakuuliza, uliamua tu uje hapa? Mimi mwenyewe nitasupervise, nitasimamia mateso yako. Kuna sehemu jehanamu inaitwa kiti cha Ibilisi, the throne of Satan. Hapo ndo utakuta souls za watu waliokuwa kwenye neema, walijaliwa wokovu, walijaliwa kuhubiri, walifundisha watu. Yesu akasema atakayefundisha hawa kinyume na mafundisho haya, awapotoshe hawa wadogo, atafungwa jiwe shingoni, atatupwa katikati ya ziwa, naitwa ziwa la moto. Usichezee wokovu. Heri usiokoke kuliko uokoke uamue kuwa feki. Imagine mimi leo nimewafundisha tangu Sunday. Nina udhaifu wangu, hamna mtu kamili, lakini si udhaifu wa wokovu, sio kwa masuala ya injili. Si niliweka agano na Mungu aliponitoa kwa ghetto ya kwamba sitaondoka kwa hii kweli, sitabadilisha hii gospel. Bishop Masawe wa Assemblies of God pale Sahara, Dar es Salaam, mwaka 2015 alinipa vitu viwili. Alinipa tiketi ya ndege na akanipa Biblia. Akaniambia nenda ukahubiri West Africa na urudi Tanzania vile ninavyokufahamu. Usirudi umebadilishwa. Mungu atawabariki watu wa Kana. Mungu atawapeleka dunia nzima. Mtakutana na mali, mtatengeza pesa, mtapandishwa vyeo, mtakuwa maarufu, utaolewa, utazaa watoto. Usimwache Yesu. Usiuze wokovu wako vile Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza. Usimsaliti mwana wa Mungu aliyekufia. Usibadilishe Bible. Binti mmoja anamfahamu, akafaulu kwenda Marekani, Mungu akambariki, akaingiana na wazungu, akaelewa mambo ya rights. Nikamshangaa sana alipoanza kuniambia injili tofauti sana. Mtu aseme amen. Inua mkono sema, Bwana Yesu Kristo, sitakuacha liwe liwalo, nitatetea injili, nitasimamia wokovu. Hata mume akiniacha sitakuacha, hata mke akiniwacha sitaacha injili, hata nikose kazi sitaacha gospel, hata niwe mgonjwa sitaacha injili, hata nipate hela nikose hela sitaacha injili. Mtu ainue sauti aseme haleluya. Alikwenda kuwapiga walio na neno la Mungu, maana wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Watu leo wameuziwa vitambaa, wengine wameuziwa makamasi ya mhubiri, wengine wamelala na wahubiri wapokee upako. Ili Pate upako haraka. Upako uingie mara moja. Watu wameuziwa fagio, wameuziwa chumvi, wameuziwa vitambaa vina picha za wahubiri. Wamenunua miujiza kwa pesa. Mtumishi wangu uliyemuinua kwa haki ataujenga mji wangu, ataweka huru mateka wangu, watapona, watainuliwa, watapata kazi, shetani atawaachia. Sio kwa pesa, sio kwa mshahara, sio kwa malipo. Sema amen. Na hivyo hivyo tunabarikiwa tu. Sema amen. Yeah. Natumiwagwa hela dola, sijaitisha. Posto, check message hapo. Ulinibariki sana. Nyinyi pia mlinibariki keki birthday yangu. Niliwaitisha. Na leo lazima nitakula keki nyingine tu. Wewe ngoja uone tu. Mwingine aliniambia jana, pastor, nitakuletea keki kesho. So leo nikimaliza kuhubiri kuna keki nyingine tena. Alafu tuigawe sisi sote. Mtu aseme amina. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, ishara hizi ninaziona, maana zipo, hazitafuti kwingine, hazinunuliwi kwa hela, hazinunuliwi kwa mbegu maalum. Ishara hizi zitanifata mimi niaminie. Ishara hizi zitanifata kuanzia leo, siku ya Ijumaa. Ishara na miujiza na maajabu itafata maisha yangu, itanifata kazini, itanifata nyumbani, itanifata popote niendapo. Kuanzia leo sitanunua miujiza, sitauziwa miujiza, sitatafuta miujiza. Ishara hizi zitanifata. Piga kelele, sema amen. Ninawatuma kwa jina la Yesu Kristo, enendeni kwa mikono yenu mkaponye wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatuma kuanzia leo kwa upako wa Injili, enendeni kwa mikono yenu mkafanye biashara, mkatengeze pesa. Ninawatuma leo kwa jina la Yesu, enendeni nyumbani kwenu mkalee watoto, watoto wa miujiza. Piga kelele, sema amen. The word of God is for our profitable living. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Profitable living. Maisha faida. Si afya, si nini. Nilikuwa naongea na mtu kwa WhatsApp. Nikamwambia umri wangu. Akaniambia no way, no way. Nikamwambia usijali. Waliookoka maisha yao huenda reverse. Ukiona unajicheki kwa kioo, lazima utumie cosmetics za China ndio ukae angaa. There's a problem. Kitabu hiki cha Torati ung'arisha mtu. Sara miaka 90, wafalme I say, si madereva daladala, wafalme walipigania urembo wake. Bibi wa miaka 90. Dada mmoja, sema dada mmoja. Sema kwa sauti, kwani ni wewe. Sema dada mmoja alikuwa na rafiki yake. Unajua rafiki yako aidha anakuinua ama anakuporomosha. Yeah. Mnashuhudiana Yesu ama mnashuhudiana mashida, nategemea. So huyo dada akamwambia, unajua ni mweusi sana bwana. Unaweza ukawa mweupe kidogo tu, kidogo tu. Yaani ukawa mweupe kidogo tu wewe.
Watakukrashia kila mahali. Hey. Alafu ongeza shape kidogo tu. Matiti yakauke kidogo tu, alafu makalio tu shop kidogo tu. Akamwambia nitakupeleka sehemu. Akampeleka hiyo sehemu. Akapewa dawa, akadungwa sindano, akaambiwa hii ni ya kupaka. Kila usiku ukilala paka huku, paka huku, paka huku. Meza hii. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hey! Aliamka saa 11 asubuhi, amelala hivi, kulala hivi, kulala nini? Kulala chali ama kifudifudi? Chali. Anajaribu kulala hivi kitandani, unajua mattress ni flat eh. So anajaribu kulala hivi, anaenda hivi. Sasa akigusa hii ya kushoto ilipungua, ili reduce zaidi ya vile ilivyokuwa, na hii ya kulia ikaongezeka mara tatu. So inabidi aweke magunia na makaratasi na manguo hapa ili itoshane na hii. Sio kila kitu mtaani kinatembea namna hii ni cha asili. Ngoja afike chumbani aanze kudownload, atoe hii, atoe hii, atoe hii, atoe hii, atoe hii. Hey! Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Sema haleluya. Yeah. Tutakutana baada ya miaka kadhaa kuanzia leo. Utakuwa mara 10 bora ya ulivyo leo. Wewe sema me. Nasema tutakutana semina ijayo ikiwa itakuwepo. Whether nitakuja tena Dodoma ama sitaalikwaga tena Dodoma, na kutangazia kwa neno la Mungu lililo hai, utakuwa mara 10 bora ya ulivyo leo hii. Tutakutana Toronto, Canada. Tutakutana Johannesburg, South Africa. Tutakutana Miami mtaani tutembee. Tutakutana Amsterdam tushangilie Bwana. Wewe uliyetoka jamii masikini, hakuna mtu aliye na jina, na kutangazia kwa jina la Bwana. Tutakutana Kuala Lumpur, Malaysia, tumshangilie Yesu. Tutakutana Nairobi, tutakutana Nigeria, tutakutana Brazil, tutakutana Switzerland, tutakutana Canada. Piga kelele, sema haleluya. Tutakutana siku moja, tutakutana tu. Tutakutana, unavuta begi lako, tutakutana tu. Tutakutana Fly Emirates, uniambia Pastor Masinde, mimi ni yule binti nilikuwa kwa semina ya viwango vya imani, niliacha kutafuta ishara, niliacha kuzinunua, ishara zilianza kunifata, na leo niko Amsterdam uwanjani kwa ndege, nasubiria ndege yangu ya kuconnect, ninakwenda New York City kwa ajili ya biashara maalum. Piga kelele, sema ni mimi Bwana. Na ishara hizi zitawafata waaminio. Sema amen. Kwa sababu hii neno la Mungu huzuiliwa na shetani lisifaidi Mkristo. Number 1, neno la Mungu linapopandwa ama mtu anapolisikia linaingia ndani ya moyo, analipokea kwa furaha, lakini asipolielewa, asipolifahamu, basi shetani huja na kuliiba lile neno moyoni mwake lisije likamfaa. Mathayo sura ya 13 mstari wa 19. Yesu akiongea kuhusu mbegu iliyoanguka njiani, anailinganisha na mtu aliyesikia neno, lakini kwa kukosa kulielewa, kwa kukosa kupata picha iliyo nyuma ya maandiko. Niliwaeleza neno la Mungu ni picha ndani ya maandiko. Mtu asikisikia neno la ufalme na asilielewe. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme bila kulielewa, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. If any man Hears this word of the kingdom and does not understand. Na kufahamu ni nini? Ni jicho la ndani. Muujiza mkubwa Yesu alifanya ni upi? Kufungua jicho la ufahamu, watu wake waweze kuyafahamu maandiko. Luka sura 24 mstari wa 45, akayafungua macho yao waweze kuelewa, waweze kufahamu maandiko. Kwa Mathayo 22 mstari wa 29, Yesu anasema mnakosea, mambo mengi yanaenda mrama, mambo hayafanyiki yanavyostahili, makosa mengi ndani ya mwili wa Kristo, kwa sababu hamyafahamu maandiko wala nguvu za Mungu. Ndio maana the greatest prayer in the Bible, the greatest prayer in the kingdom ni Bwana, nifungue macho yangu niweze kuona maajabu yaliyo ndani ya neno lako. Zaburi 119 na mstari wa 18, open thou my eyes that I may see. Daudi hakuwa kipofu, lakini kuna jicho la fikra. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Nifungue macho yangu nione maajabu yatokayo ndani ya sheria yako. Nifungue macho yangu nitazame maajabu yatokayo ndani ya neno lako. What a prayer! Acha kuomba upate mume, ni maombi ya kitoto. Wewe jitunze tu, paka Vaseline, chana nywele vizuri, okoka kweli kweli, tumikia Mungu, acha tamaa za mwili, acha kudansi TikTok usiku, acha kupiga picha umeangalia, si upige tu, angalia mbele, piga picha nyuma, lazima uangalie. Yaani unaambia watu lengo la hii picha. Tunasema amen. Acha kuomba kazi. Hayo ni maombi ya watoto. Kanisa la mitume kulikuwa na altar call moja tu baada ya ibada, ilikuwa ni ya wokovu. Hakukuwepo yeyote kati yao aliyehitaji chochote. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33 na 34. Na neema kubwa mno ilikuwa juu yao wote, na kwa nguvu nyingi wakashuhudia ufufuo wa Yesu Kristo, na hamna yeyote kati yao aliyepungukiwa chochote, wala hapakuwa mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, hakukuwepo. Na ishara hizi zitawafuata wote waaminio. Na wakamwamini, wakaingia ndani ya imani mzima mzima, wakawa pamoja siku zote katika kumega mkate wa neno, katika maombi bila kukoma. Na neema kubwa mno ikawa juu yao wote, wakamtumikia Yesu Kristo kwa uinjilisti. Hata yule hajaitwa kuwa mwinjilisti alifanya kazi ya uinjilisti, na Yesu Kristo akahakikisha hamna yeyote miongoni mwao mwenye mahitaji. Kama vile kuanzia leo, kwa neema iliyo juu ya pasta wako na juu ya maisha yangu, hamna yeyote kuanzia leo aliyesikia hii gospel kuanzia Sunday atakayehitaji chochote kibiashara, kitaaluma, kifamilia, kimaisha yako. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, hautahitaji chochote. Sema amen.
Wokovu, hiyo ndo ladha ya imani. Hapo ndipo tunajivunia wokovu, tunamfahamu aliyetuokoa. Nilikuwa ghetto iliyo kubwa zaidi duniani, iko kule Marekani Kusini. Unajua kule ndo chanzo cha madawa yote ya kulevya. Pastor nilienda naye Mreno anaitwa Borges, ndiye aliye translate kitabu changu Kireno, yeye na mkewe. Akaniambia usiingie pale bwana, achana na wale watu. Wale watu hata jela zimewakataa. Jela imetafuta kanisa waweze kuongea na hao watu. Waliharibika, ni kama wanyama. Amejichora bwana mmoja nusu, tatu nusu, kila sehemu nusu amechora tatu. Niliingia kwa kebi yake, cubicle yake, nikaketi kwa floor, akaniangalia macho kama mtu aliyepagawa. Nikampa ushuhuda wangu, nikamwambia mimi nilikuwaga mwenzako. Nilikuwa kwa ghetto. Nikamaliza, akaanza kulia, nikamhug, nikamwombea. Akanipa zawadi, alitafuta sadaka akakosa. Akanipa vipuli. Akatoa vipuli vyake vya sikioni, akanipa. Mimi kwa hekima yangu kidogo ya ghetto, wale watu huwa maisha yamewafikisha kuamini Mungu si fair. God is not fair. Maisha pia sio fair. Ndio maana wanaweza ua. Okay? So nilijua nikikataa hiyo sadaka, mimi sivai vipuli, ila nikikataa hiyo sadaka nimemaliza kabisa. Atajua hata missionary kutoka Afrika alinikataa. Pokea sadaka yake, akanisindikiza. Iko kwa Facebook yangu, John Masinde. Sadaka unaweza nipa pale, ni kunifollow tu. Scroll tu, usichoke. Utakuta picha moja pale. Niko na huyo bwana amejitatu nusu. Tunajivunia wokovu. Mithali 13 mstari 15. Ufahamu ulio bora unaleta kibali kwa Mkristo, lakini njia ya mkosaji ni ngumu. Kwa Kiingereza neno mkosaji inamaanisha transgressor. Transgressor inamaanisha a violator of the law, anayekiuka kanuni, anayekiuka kanuni iliyowekwa makusudi, anayeiasi. Elisha akaomba akasema, Bwana, mpe jicho aone. Gehazi hakuwa kipofu, na jicho lake la ndani likafunguka, akaona magari ya moto na jeshi la malaika limemzunguka Elisha. Shetani akitaka kupiga imani, anapiga chanzo cha neno la Mungu na analipiga kwa kupofusha fikra za mtu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu wamekataa maarifa ya Bwana Mungu wao. Bwana Mungu wao pia atawakataa pamoja na watoto wao. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7. Kwa sababu Wakristo wamekataa maarifa ya Mungu, yeye pia atawakataa. Mimi pia nitawasahau watoto wako. It is dangerous not to know God. Mungu akasema siku za mwisho maarifa yake yatajaza dunia kama vile bahari ilivyojaa maji. Hamna yeyote atatafuta mwenzake amwambie Bwana yuko pale, maana kila mmoja wao atamfahamu Mungu kibinafsi.
You will know God by yourself. Utamfahamu Mungu wewe mwenyewe. Maarifa ya Mungu yamejaza dunia hii kama bahari. Ukitaka Mungu asikusahau, ukitaka Mungu awakumbuke wanao, usicheze na neno lake. Hakuna mtu anapenda rafiki asiyependa maneno yake. No, for what? Unani blue tick. Nikikutumia message WhatsApp unaona umesoma, ujibu, utajibu baada ya nusu saa. Rafiki aina gani huyu? Hata kama ni mume. Tujiite mkutanoni, tuambiane ukweli. What happened? Hivi wewe nikikutumia message unaisoma, utaijibu jioni. What's problem? Kwani dunia imeisha watu? Unatesekea kamtu kamoja kana kublutiki. Unasikia kama dunia imeisha. Hamu ya chakula inaisha. Kamtu kamoja kaeze kukupaka hata poda hapa. Ilikuwa Ulaya wazungu wanakuja, Pastor John, ngoja sorry. Pastor John, Pastor John, can I have your shoes please? Aende kupolish. Ina raha I say. Nakumbuka boma ya kwetu mahali nilizaliwa. Nasema wokovu mtamu bwana. Wokovu mtamu bwana, acha tu. Acha tu. Mtu aseme amen. 2 Corinthians chapter 4 verse 3. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Ikiwa injili yetu itafichwa, haina maana, haina faida, haiwafaidi wanaoisikiza. Ni kwa sababu Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, verse 4, ni kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasiione nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu, wakaokoka. Toashi wa Ethiopia ni mfano mzuri sana wa hatari ya kupofushwa fikra ukiwa Mkristo. Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 28 hadi 31. Toashi aliyekuwa mweka hazina wa malkia wa Ethiopia alikuwa akitoka Yerusalemu, anatoka semina, na alikuwa akisoma chuo cha Isaya 53, habari za kusulubiwa kwa Yesu na wokovu wetu, lakini haelewi, anaisoma kama story ya Abunuwasi, haelewi. Roho Mtakatifu, let's go back to verse 28. Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, nenda ukajiunganishe na gari lake, nenda kwa gari pale, karibia lile gari lake. Roho akamwambia, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Verse 30. Basi Filipo akaenda mbio mbio, akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya 53. Je, yamekuelea haya unayoyasoma? It's a question kila Mkristo anafaa kujiuliza baada ya ibada, kabla ya ibada, na tujichunguze tuone ikiwa tungali kwenye imani. It's a personal responsibility so that you don't waste your time. Wewe si gari ya Toyota, ukiharibika utapelekwa gereji. Hatuna spare. Hatuna maisha spare. Ni Yesu Kristo peke yake anayerudi humu duniani mara ya pili. Sisi wengine wote tunaka kamaisha kafupi kamoja. Hata kuokoka, usikubali kuwa ndani ya wokovu usioelewa.
Nihubiri injili alafu mwisho wa maisha yangu nitupwe jehanamu. Why did I preach? Si ningelewa tu. Mimi bado kijana bwana. Naweza dance kila Ijumaa kwa klabu. Hamna mtu hapa anaweza dance reggae kuniliko mimi. Nilipenda Bob Marley. Yeah. Najua kusokota bangi iliyokomaa. Najua bangi ambayo bado. Na Mungu haondoleagi mtu uzoefu ili autumie kama ushuhuda. Naelewa bangi vizuri. Najua bangi iliyokomaa na bangi ambayo bado. Najua bangi ambayo ukivuta muda mfupi tu utafunga suruali kwa kichwa ukidhania ni kiuno. Najua bangi ukivuta utachekacheka ovyo ovyo na hamna kitu kinakuchekesha. Tena uko peke yako chumbani. Najua bangi ukivuta utakula ugali wa watu watano bila mboga. Unameza tu, unameza tu, unameza tu, unameza tu. Watu wanakuambia uli na mboga. Oh, unageukia mboga tena. Unameza tu, unameza tu. Najua bangi yenye ukivuta hata kama umejificha porini peke yako, uko juu ya Mount Kilimanjaro usiku wa manane peke yako, hakuna mtu amekuona, serikali ya Tanzania haijui uko pale, unavuta tu, unavuta tu, utaanza kuona jeshi la polisi linakuja na machopa na hamna kitu. Tulikuwa tunachanganya bangi kwa ghetto Mombasa na dawa ingine inaitwa hashishi na ingine inaitwa matembe, tunameza na maji. Ukiingia sokoni kubeba mizigo, gunia la viazi unaliona linapunguza, lina reduce, linakuwa ndogo. Wewe tu ndio unaona. Yesu akaniokoa tu. Kwa sababu ya utumishi wa baba yangu, kwa sababu ya utumishi wako, Mungu ataokoa kizazi chako. Wewe sema mee tu. Shetani akitaka kufanya nini? Kukuzuia imani isikue, anapiga chanzo chake, neno la Mungu usilielewe. So shetani uketi juu ya fikra za watu. Pepo wa maana zaidi jehanamu ni pepo wa ujinga, pepo wa kutoelewa, pepo wa kufanya mtu asielewe. Shetani hufanya mikutano kila uchao wasababishe Wakristo wasielewe, wasikize ila wasielewe, waende kanisani ila wasielewe. Filipo anamuuliza toashi wa Ethiopia, unaelewa unachokisoma? Je, unaelewa ni kwa nini lazima umtumikie Mungu? Je, unaelewa ni kwa nini lazima umtumikie na mali yako? Je, unaelewa ni kwa nini lazima utoe fungu kamili? Je, unaelewa ni kwa nini umtumikie Mungu, usiwe tu mshirika wa kuketi tu? Unakuja tu ibada tu, unaangalia kama kiti ni kisafi, unaketi, unaondoka. Huelewi thamani unayoikosa. You don't understand the value that you lose kwa kuhudhuria ibada tu na hauhusiki kwa lolote. Unakuja tu kupokea maombi baada ya ibada. Je, unaelewa unachokisoma? Twende mstari wa 31. Nitaelewa kivipi? Nitaelewa kivipi? Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Nimekuja kuvaa viatu vya anayeongoza mtu aelewe. Unajua ni kwa nini lazima uwe na lawyer ukikosea? Ni mtu ambaye anakusaidia kuelewa haki yako katika sheria ya nchi yako kuhusu hiyo kesi inayokuhusu. That's the work of a lawyer, is to enlighten you about your right concerning the subject matter that you are facing. Maana katika sheria kuna kitu inaitwaje? Anakupa ushauri.
Kwa wanasheria wengi wanaweza kupa free to advice. Ukijikuta wakosa lolote, shida yoyote, usipanic. Na si lazima uwe tajiri ndio uwe na wakili. Ukiingia kila mji kuishi, kuna watu kwa hekima kidogo nilionayo, kuna watu jitahidi wawe marafiki zako. Wa kwanza ni pasta wako, mfanye rafiki, njoo karibu. Tafuta wakili tu mahali tu, let him be your friend, a lawyer, you might need him one day. Polisi, labda mkubwa wa kituo cha polisi, make him your friend. Doctor, tafuta doctor awe rafiki. Unaweza mpigia simu usiku wa manane akakwambia hamna shida, nunua Panadol na Headaches na ujichape kofi kidogo. Nitawezaje kuelewa asiponiongoza mtu? Na Filipo akaanzia pale alipokuwa anasoma, akamhubiria Yesu Kristo, na fikra yake ikafunguka, akapata picha ya msalaba wa Calvary. Akasema hata maji yako hapa, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Na akaondoka kuelekea Ethiopia mwenye furaha nyingi. Nadhani ni Ayubu 33. Anasema Ayubu katikati ya mateso yake Mungu alimuuliza, je, umepata mtu mmoja kati ya watu 1000 anayeweza kukupa tafsiri ya maandiko ili uweze kufahamu haki yako, na ukifahamu utapata mkombozi na utaponywa tokana na mauti, na utasema nimempata mkombozi wangu, na afya yako itaregeshwa, itakuwa kama ya mtoto mchanga. The power of understanding. The greatest prayer in the kingdom is, Lord, open my eye that I may see. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Awape roho ya hekima na roho ya maarifa ya kumfahamu yeye. Afungue jicho lenu, macho yenu ya mioyo yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Hatujaitiwa mzaha. Miezi mitatu ndani ya wokovu lazima kuwe na ishara. Sanduku la agano lilikuwa kwa nyumba ya mtu anaitwa Obededomu. Samueli wa pili sura ya 6. Obededomu wakati ule alikuwa mtu wa kutaabika, wa shida. Alikuwa mtu ambaye hana kitu. Alikuwa mtu wa mateso. Sanduku la agano lilipofika akawa na fahamu ya kulitunza. Miezi mitatu baadaye hata Daudi akaambiwa Obededomu amebarikiwa mno na nyumba yake yote. Hadi Daudi akawa na wivu, akakimbia mara moja kulichukua sanduku litoke kwa Obededomu. Mara likizidi kukaa pale, Daudi ataangushwa, Obededomu atachukua mamlaka. The blessing was too much katika nyumba ya Obededomu. Miezi mitatu, miezi mitatu too much. Mungu kukubadilishia life. Anaitwa Jehova El Shaddai. Ukisafiri sehemu zingine dunia hii ni masaa 25 ndani ya ndege. 25 hours kwa speed ya ndege inakimbia kilomita 1000. Gari inakimbia 180 per hour. Ndege speed normal, yani normal tu inaenda kawaida, Ni ndege ya passenger 1000 km per hour kwa speed ya ground. Zile zinaenda kasi zaidi 3000 km per hour speed ya ground. Hiyo speed iko juu bwana. Ndege za kivita hata usiseme. Na kwa hii dunia ndogo hii unasafiri ndani ya ndege masaa 25 siku nzima, unaingia saa hii usiku kucha, kuna pambazuka, mnapewa chai mnaletewa pia chakula cha mchana, mupo tu. Jioni nafika unaletewa pilo, blanketi, unaletewa dawa ya meno na mswaki. Unaweza tembea humo ndani, unaweza lala ukaamka. Yet tulipokuwa shule walimu walitufundisha ya kwamba kuna sayari 9 zinazunguka jua. Kuna Mercury, Venus, yetu hii Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Neptune, Uranus na Pluto. Nilikuwa mwerevu bwana. Mimi sikuwahi kuwa namba 2 kwa class. Mpaka leo nazikumbuka tu. Leo kuna mabilioni na mabilioni ya galaxy hazijajulikana ziko wapi. Zipo, wamechanganyikiwa wanasayansi wa Marekani, wanasayansi wa Uchina wamechanganyikiwa. Wasayansi huenda anga za juu wakaokoka. Kuna sayari ambayo ni dhahabu peke yake, nyingine ni almasi ambayo haihitaji kusafishwa, na Amerika kwa nguvu zake zote haiwezi kata kipande kidogo. Aliumba hizo zote Mungu wako kwa siku 6. Enyi wenye imani haba. Unaona hiyo jua inayochomoza asubuhi, saa inaiona pale ndio ile iko wapi? Kako size hii, eh? Kanatoshana hivi. Yeah. Ikiwa mbali sana na sisi, iko miles 154 million, lakini tunaiona iko mbali sana. I say. Dunia yetu hii ambao unaweza safiri 25 hours ni kubwa sana. Tanzania yenyewe ni kubwa. Tanzania peke yake. Kwa East Africa, Africa, Tanzania is big. Toka Dar es Salaam unaenda Mwanza, I say, usipoumwa na kiuno, wewe si mwanadamu wa kawaida. Dunia hii inaingia ndani ya jua mara milioni na 300. Itachukua dunia hizi milioni moja, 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 milioni moja, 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 300 kutoshea ndani ya jua, na kuna bakia nafasi kubwa. That's how big jua ilivyo. Na kuna jua zingine kubwa zaidi ambazo hii jua ni size ya hii point ya kalamu kwa kulinganishwa. Aliziumba kwa siku 6, hatashindwa kukupa mume. Acha kuomba upate mume. Hatashindwa kukubariki, hatakosa kukulisha. Hufungua mkono wake kila kuchao na kulisha kila kitu kilicho hai, wadudu watambao, ndege wa angani, wanyama wa porini, wanadamu wote. Kila asubuhi Mungu hufungua mkono wake na kulisha chochote chenye uhai. Hatahitaji mwaka mzima kukupa mtoto, hatahitaji mwezi mzima kubadilisha maisha yako, hatahitaji. Yesu akasema, tazameni ndege wa angani, hawalimi, hawapandi, lakini Mungu anawalisha. Enyi wenye imani haba, ikiwa atalisha mashomoro na alishe ndege wa angani, wasio na sura yake, atakosaje kukulisha wewe uliyeoshwa kwa damu ya mwana wa pendo lake? Nahisi Mungu amebariki mtu hapa, na ukibarikiwa ufike kwa ufalme wako, usisahau injili hii. Mungu kwa kweli atawabariki, atawapa vitu macho yenu hayajaona, atawalindia watoto, atatangulia miaka ya watoto wenu wakati hamtakuwepo duniani. Inua sauti, sema: Bwana Yesu, nipe jicho la ndani, fungua macho yangu niweze kuona maajabu yaliyo ndani ya neno lako. Fungua macho yangu ya ndani niweze kuona maajabu yaliyo ndani ya neno lako. Fungua macho yangu niweze kuona maajabu yaliyo ndani ya neno lako. Point mbili tu, alafu turudi Jumapili. Kutoamini ni pepo ambao unastahili kumshinda. Hangeweza kufanya muujiza wowote Nazareti kwa sababu ya kutoamini kwao. Yesu Kristo katikati yao. Huyu si mhubiri, sisi tunahubiri tulimsikia mhubiri, mhubiri alisikia mhubiri, mhubiri alisikia mhubiri, hadi waliomsikia Yesu. Huyu ni Yesu mwenyewe katikati yao. Marko sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Akakwenda kwao mtaa alipozaliwa, akafundisha kwenye sinagogi zao, wakaanza kumshangaa. Ni hekima aina gani hii, hata miujiza mikuu inafanyika kwa mikono yake? Je, si mtoto wa seremala? Ndugu zake sio hawa akina Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni, na dada zake hapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Mstari wa 5, na hangeweza kufanya muujiza wowote katikati yao kwa sababu ya verse 5, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Mstari wa 6, na akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao. Pigie makofi. Akastaajabu kwa kutoamini kwao, na angeweza kufanya muujiza wowote mkubwa isipokuwa kuponya homa. Lakini kwa habari ya miujiza mikubwa hangeweza kwa sababu ya kutoamini kwao. Na akawaambia, hakika mtasema, miujiza tunayoisikia unaifanya Kapernaum, mbona usiifanye huku? Miujiza mikubwa unayoifanya Kapernaum ya Galilaya, na usiifanye huku kwenu? Hangeweza kufanya muujiza wowote mkubwa kati yao kwa sababu ya kutoamini kwao. Na kuanzia leo mtasema, miujiza mikubwa unayoifanya Kapernaum ya Galilaya, mbona usiifanye hapa kwenu? Akawajibu, kwa sababu ya kutoamini kwao. Waibrania sura ya 4 anatuambia kungalipo pumziko kwa ajili ya watu wa Mungu. Mungu ana pumziko. My sister, tafuta your scripture in Hebrews chapter 4. Kungalipo pumziko kwa ajili ya wana wa Mungu.
Ingawaje Israeli hawakuweza kuingia kwa kutoamini kwao, kupitia Yesu Kristo kungali na pumziko. Basi ikiwa ingalipo ahadi ya kuingia katika pumziko lake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa, kwa maana yeye aliyeingia katika pumziko lake amepumzika mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyopumzikia kazi yake. Verse 11. 11, 11. Iko 11. Basi na tufanye bidii kuingia katika pumziko lile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka katika mfano huo wa kutoamini. The same example of unbelief. Sema amen. The same example of what? Unbelief. Kutoamini. Jairo akamlilia Yesu, mponye binti yangu. Na Yesu akamwambia twende nikamponye. Walipokuwa njiani wakienda, watumishi wa Jairo wakamwambia, usimsumbue mwalimu, maana binti yako ashafariki kitambo. Yesu akamwambia Jairo, usiogope, amini tu. Na Jairo akalia akasema, e Bwana, naamini, ila niombee kutoamini kwangu, niombee kutoamini kwangu, niombee kutoamini kwangu. Ni ombi la kila Mkristo. Inua mkono, sema, Bwana Yesu, nisaidie kutoamini kwangu. Help my unbelief. Nisaidie kutoamini kwangu, nisaidie kutoamini kwangu. Ninaamini jioni ya leo, ila nisaidie kutoamini kwangu, nisaidie leo. Mtu aseme amen. Kizuizi kingine ni ukavu wa kiroho na utupu wa kiroho. Ukavu wa kiroho inaitwa spiritual dryness and spiritual emptiness. Ukavu wa kiroho, ukavu wa kiroho, ukavu wa kiroho. Pepo linapomtoka mtu linaacha ile sehemu ya nafsi ya yule mtu. Yesu anaisafisha, anaiandaa, anaiweka vizuri. Lakini lile pepo husema, maana pepo halitaki kurudi jehanamu. Usituregeshe jehanamu, turadhi utuingize ndani ya nguruwe. So mapepo wana ile tamaa ya kuishi ndani ya watu, ndani ya wanyama, ndani ya ndege. Lile pepo lilotolewa ndani ya Mkristo aliyeokoka huenea katika maeneo makavu. Mapepo hupenda maeneo makavu. Na lile pepo husema, nitarudi katika makao yangu nilipotolewa. Bado pepo linamiliki mtu hata leo. Yanatamani yarudi ndani ya Masinde. Yakipata nafasi yatarudi. Lile pepo husema nitarudi. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43, tuanzie pale. Ya pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzikia asipate. 43. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. 45. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo atakavyokuwa kwa kizazi hiki kisichoamini. It is dangerous kuokoka na usijitolee katika neno la Mungu.
Haifai kwa hesabu za mbinguni kanisa la Kristo lililooshwa kwa damu yake linatolewa mapepo kila ibada. It's not normal. Ibada ni sikatai kwa heshima yote. But that is not, hiyo si taratibu. Something is wrong. Mariamu Magdalene kwa Luka sura ya 8 alipotolewa mapepo 7 akaponywa magonjwa yake, hakuhitaji tena kutolewa pepo. Atakayewekwa huru na mwana wa Mungu atakuwa huru kweli kweli. Nilipotolewa mapepo ya ghetto mwaka 2002 Mombasa, sikuhitaji ibada yoyote popote ya ukombozi. Sijawahi anguka chini kwa mkutano wowote nikagaga. Sijawahi shikiliwa na ushers. Niliwekwa huru. Sura yangu hii inakaa kama mtu anavuta sigara ama aliwahi vuta. Niliwekwa huru kweli kweli. Haifai, haikuwepo hivyo pale mwanzo. It was not so in the beginning. Na neema kubwa na nguvu nyingi zilikuwa juu yao wote, na hamna yeyote kati yao aliyehitaji kitu. Sio toka toka kila ibada, hata kwa kwaya, wazee wa church, mmoja ameanguka, wamama mpaka unajulikana, wanajua tu wewe lazima uanguke. Usipoanguka wanashangaa, mama ile hakuanguka bwana. Kuna mabeseni maalum ya watu kutapika. Kanisa la Yesu Kristo watu wanatapika, unavunja viti. Niliwaambia kanisani kwetu ukivunja kiti hapa aise unanunua 5. Yeah. Break one chair hapa in the name of unaombewa. Come with 5. Inua sauti, sema kuanzia leo sitakuwa mtupu wa kiroho. Kwa nini mapepo yamo ndani ya ibada? Kwa sababu ya utupu wa kiroho na ukavu wa kiroho. Utupu wa kiroho na ukavu wa kiroho. Ukavu wa kiroho na utupu wa kiroho. Utaondoaje utupu wa kiroho na ukavu wa kiroho? Ni kwa kuwa freshi katika neno. Fresh. Fresh. Wakristo kama Beroya. Wakristo waliojaa neno. Hata mhubiri akialikwa anaweza ita pastor, amwambie pastor, asante kutuletea mhubiri, lakini huyu tuseme amen. Church iliyokomaa. Church iliyokomaa kiroho. Shetani akija kutafuta Masinde anachungulia kwa mbali, anaona hapana, mahali nilipotoka pamejazwa. Hatuna mlango wa kuingilia. Hatuna sehemu pale. Hatuna mahali pa kuingilia. Hatuna sehemu yoyote pale. Wow. Hata nisiporudi Dodoma, mshashiba bwana. Masinde, je, wanipenda? Ndio nakupenda. Walishe kondoo zangu. Naamini nikiondoka hapa, mami, you are blessed. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Yesu ni Bwana. Yaani nimewapenda tu. Reverend Joel, mwapenda tu yani. Asanteni kunialika kuhubiri maneno ya Injili, maneno ya uzima huu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Ikiwa injili yetu imefichwa, haitusaidii. Fikra shetani alizipata, akazikalia, akazipofusha, Tusije tukaelewa tukaokolewa. Shetani yuko radhi uokoke, maana hana nguvu kumzuia Mungu. Okay? Aliruhusu Israeli waondoke kupitia Farao. Shetani akasema, nitawaacha mwende mkamtumikia Mungu mlivyosema, isipokuwa ninaweka kizuizi juu yenu, hamtaenda mbali. Kutoka 8 mstari 28. Siwezi mpinga Mungu. Siwezi zuia huyu mama asiokoke. Siwezi pinga Injili. Shetani ana uwezo wa kupinga damu ya mwana kondoo isisafishe dhambi. Hana uwezo wa kuzuia Injili isiokoe wanadamu. Lakini kwa hila anazuia ule wokovu usiinuke ukaingia level nyingine. Tunakuta Wakristo wa kawaida tu, ibada ni ya kawaida tu, kwenda kanisani ni kawaida tu, sadaka hata ukitoa ni ile ya kawaida tu. Unasafiri kwenda Mwanza, unarudi Moshi, unatafuta sadaka wakati wa ibada. Ukristo usiokomaa, Ukristo usio na ladha, Ukristo usiotamanika, Ukristo ambao hata mataifa hawautamani, Ukristo ambaye hata wewe uliokoka unauona mzigo. Na tuondokee mafundisho tuliyofundishwa tukiwa shule ya chekechea, Sunday school, na tukomae, tuelekee katika nchi kamilifu, tukakamilishwe, tukamilike kama yeye. Atakapokuja tufanane naye. Eti yule mdogo zaidi katikati yetu atakuwa ndo mkuu zaidi katika ufalme wa Mungu. Aliye nyuma kule atakuwa ndiye wa kwanza katika ufalme. Yule ambaye hajulikani kwa vitabu vya kanisani anajulikana kwa vitabu vya mbinguni. Na tukulie wokovu. Jameni, wokovu na raha. Njooni muonje, Bwana ni mwema. Njooni tuonje, wokovu ni wa kutamanika. Njooni tuone tumaini la pekee la ulimwengu huu uliopotea ni injili ya Yesu. Na tukimbilie mlima Sayuni, pale peke yake panatoka sheria na neno la kutufaa. Na tulipende neno la Mungu, na tukuze wokovu kwa kuikulia imani, na tumpende Mungu kwa hiari bila kusukumwa wala kulazimishwa. Matendo 6 mstari wa 4, tutajitolea katika huduma ya neno na maombi siku zote. Tutajitolea. Hatuhitaji kuwe na semina maalum, hatuhitaji kuwe na mwimbaji tunayemwenzi, hatuhitaji tuwe na mhubiri tunayemtamani. Tutajitolea katika kulihudumia neno na kwa maombi siku zote. Na mstari wa 7 unasema neno la Mungu likaongezeka mno kati yao, na idadi yao pia ikaongezeka, ikaongezeka, ikaongezeka. Asiye na upanga akauze gari lake anunue Biblia. Ni aibu kuendesha gari unalipaki kanisani na hauna Bible. Ni aibu iliyoje kung'ara, unapiga perfume ya bei, unaingia kanisani Bible una. Ni aibu kiasi gani unasoma magazeti yote isipokuwa neno la Mungu. Tutapataje kupona? Waibrania sura ya 2 mstari wa 3. How shall we escape? Tutapataje kupona?
How shall we escape? Tutapataje kupona? How shall we escape? Tutapataje kupona? How shall we escape? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Sema amen. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, asante kwa neno lako, asante kwa semina hii, asante kwa wiki nzima, wiki nzima ya uwepo wako, wiki nzima ya nguvu za Mungu, wiki nzima ya upako wa Roho wa Bwana, wiki nzima ya miujiza na maajabu, wiki nzima ya uponyaji, wiki nzima ya wokovu, wiki nzima ya uamsho mpya, moto mpya, revival, wiki nzima ya semina, wiki ya kumrudia Mungu wetu, wiki ya ajabu ya kusikiza gospel. What a wonderful week ya utembezi wa Roho wa Bwana. Malaika waliachiliwa kupita pita katikati ya watu wake. Tunasema asante, ametenda Bwana, sio sisi. Amehubiri yeye, sio Masinde. Ameponya yeye, si Apostle Masinde. Amegusa watu yeye, sio sisi. Utukufu wake hatugusi. Tunasema asante. Ametembea kwa nyumba za watu, ameleta watu kwa revival, ameshawishi watu kwa nyumba zao wahudhurie revival. Tunasema asante. Hawakuja kuona mhubiri aliyetokea Kenya, walikuja kumuona Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alisema ikiwa tutamuinua watu wote atajivutia. Hatutaleta mwimbaji avute watu. Tukimuinua Yesu Kristo ambaye ni neno lake, atajivutia watu, atajiletea umati. Kanisa la Kana litakuwa, kanisa lake Dodoma litaongezeka. Yesu Kristo, tunakuinua leo, tunakuabudu leo, tunakutukuza leo, tunakuinua leo. We uliyeokoa watu hawa, we uliyewafia msalabani, we uliyewapenda, we uliyewaponya, we uliyeandika majina yao kwa kitabu chako cha uzima, we utakayekuja tena kuwachukua hawa, we ambaye umesimama katikati yao, we ambaye wanakuabudu, ninakulilia leo kwa niaba yao, waponye saratani, waponye maradhi ya ukimwi, waponye malaria, waponye magonjwa yasiyoeleweka, waponye maisha yao, waponye biashara zao, waponye kazi ya mikono yao, waponye mili yao, waponye kizazi chao, waponye watoto wao, waponye ndoa zao, waponye maisha yao. Wengine wako hapa leo wamevunjika mioyo, wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wanalia kila usiku, hawajui pa kwenda, hawajui wa kumlilia. Ninakuita Yehova, we unayefariji waliovunjika moyo, wafariji watu wako, wasiondoke hapa wakiwa na maradhi, wasiondoke hapa wakiwa wagonjwa, wasiondoke hapa wasio na kazi. Wapigiwe simu za muujiza, watumiwe email ya miujiza, waletewe marafiki wa miujiza, watumiwe msaada toka mbali. Tembelea ndoa, ponya mahusiano, tembelea mili, ondoa magonjwa, tembelea mwili wako. Ulipigwa wapone, uliteswa wapone. Katika kanisa la mitume hakukuwepo yeyote aliye na mahitaji. Wewe ni yule jana, leo na hata milele, Yesu usiyebadilika. Wewe uliyetembelea kanisa la mitume, tembelea kanisa la Kana. Kusiwe yeyote kuanzia leo asiye na kazi, kusiwe yeyote kuanzia leo asiyepata kuoa, asiyeweza kuolewa, kusiwe yeyote kuanzia leo asiye na mtoto aliyeolewa, kusiwe na yeyote leo ambaye biashara haiuzi, kusiwe yeyote leo aliyekataliwa, kusiwe yeyote leo asiyeweza kuwa promoted. Na waombea kwa jina la Yesu, kanisa hili la Kana lisipungue, moto wa uvuvio usishuke, moto wa revival, moto wa ibada usishuke kwa jina la Yesu, moto wa ibada, moto wa utumishi.
Usishuke kwa jina la Yesu. Moto wa maombi, moto wa neno, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, moto wa revival kwa ibada za juma, ibada ya Jumatano, usipoe, usipoe, usishuke, usishuke. Ninakemea mapepo yanayozuia watu wasije ibada, mapepo ya uzembe, mapepo ya ukavu, mapepo ya kutoamini, mapepo ya utupu wa kiroho, ninayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba leo kanisa hili liwe na revival, lione revival, liwe na shauku mpya, shauku mpya, shauku mpya, new zeal, new fire, shauku mpya, new fire. Wainjilisti wachipuke hapa, watu wenye moyo wa Yesu Kristo, moyo wa Yesu, moyo wa nafsi, moyo wa kuona nafsi zimepona, moyo wa kuona kanisa linakuwa. Kuinuke washirika hapa ambao ni waombezi, watapiga magoti usiku, wanaombea ibada, wanaombea mtumishi wa Mungu. Kuinuke watu hapa wafanye biashara, watu wa serikalini, watu waliofanya kazi, watakaojenga kanisa hili kwa matoleo yao, kwa mali yao. Ninakemea roho ya tamaa, roho ya uchoyo, roho ya kutotoa, roho ya kujipenda kibinafsi, ninaikemea kanisani katika jina la Yesu. Na kuinuke wanawake kama akina Esther, wanawake kama mjane wa Zarepta, wanawake kama Priscilla, watakaotoa mali yao kwa ajili ya Injili kwa jina la Yesu. Wanaume wainuke, watakaojenga nyumba hii, watakaofanya kazi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Pigia Yesu makofi ya furaha, makofi ya furaha, makofi ya furaha, makofi ya furaha. Msiogope neno lolote, msisumbuke kwa chochote,